Karibu sana.
Asante.
Karibu.
Shiko baba.
Marahaba, habari sana. Aise, inuka, inuka. Kaa tu hapo, kaa tu hapo. Kaa hapa usiogope. Kaa tu hapa. Kaa tu hapa, kaa tu hapa. Habari za hapa?
Nzuri.
Mhm.
He, baba umemleta huyo kichaa?
Hapana, huyu sio kichaa, huyu ni ndugu yetu. Sawa? Huyu ni ndugu yetu. Vipi?
Sawa.
Unasoma?
Eh.
Aise, mama yako yuko wapi?
Yuko jikoni.
Hebu mwite. Mwite. Mwite bana. Aise, karibu sana.
Mama.
Asante kakaangu, asante sana.
Karibu sana, hapa ndio nyumbani kwetu.
Mama. Naitwa.
Karibu sana. Yuko wapi?
Anakuja.
Anakuja eti?
Eh.
Haya. Hujamaliza tu kusoma?
Bado.
Abe mume wangu.
Shikamoo baba.
Marahaba. Shikamoo.
Mama, jambo. Kwema.
Wema.
Habari za hapa?
Nzuri.
Aise. Sasa nimekuita mara moja.
Mm.
Chukua kiti ukae hapa tuongee. Ulienda tuition hapa?
Eh.
Ulienda tuition?
Ndio.
Ah.
Abe.
Sasa Mama Betha, kuna jambo nataka nikushirikishe hapa.
Eh. Jambo gani?
Unamwona huyu kijana?
Ndio.
Huyu kijana anaitwa Senya. Senya Kipepe. Sasa Senya Kipepe nimekutana naye huko. Kajaribu kunielezea matatizo yake, kwa kweli roho mimi ikaniuma. Nikaona ni bora nimchukue aje kwa hapa nyumbani nione namna gani nitamsaidia. Kwa hiyo nimekuita nije nikupe taarifa. Kijana nimekutana naye huko. Nimeamua tuje tumsaidie kwa sababu anapitia maisha magumu sana na changamoto nyingi sana, na alichonielezea mimi nikapata roho ya huruma, ikabidi tu nije nimsaidie. Sawa? Kwa hiyo naomba mkaribishe, tutakuwa naye. Sawa? Umeelewa?
Samahani, njoo mara moja.
Haya.
Kwa hiyo wewe yeyote wanaokuelezea huko unafiki ni cha maana sana,
Hapana, sio cha maana.
ila
Unasikia? Huyu ni binadamu. Na mimi alichonielezea kimeniuma sana. Kwa hiyo imebidi tuje tumsaidie. Naomba tu tumpokee.
Kama ni mwizi,
Hapana, hawezi kuwa mwizi. Tutamwangalia, tutakaa naye kwa muda, tutamwangalia.
yaani huo muda unaomwangalia na yeye anatumia kukuangalia hivyo.
Amna, mpe nafasi, tumpe nafasi huyu kijana.
Nafasi ipi kwanza unazungumzia?
Tumweke hapa tumsaidie, au anatusaidia kazi ambapo kwanza tunakaribia kwanza kwenda kununua ile shamba. Huyu tunaweza tukampeleka kule akawa anasimamia ile shamba kule vijijini.
Anasimamia au ni mwanao wa nje?
Hapana, hapana.
Ushashindwa kusema tu,
Hapana, mke wangu niache kukua mimi na mtoto huyu mmoja.
basi endelea kumfuga.
Sasa Senya, jisikie huko nyumbani.
Naam. Sawa.
Sawa? Jisikie huko nyumbani na Betha utampa maji huyu, sawa?
Be.
Alafu utamchukulia zile nguo zile za kwangu umpe avae, sawa? Fanya hivyo na wewe ujisikie huko nyumbani, atakupa maji hapa. Sawa eh?
Asante.
Usiwe na wasiwasi.
Asante.
Sawa eh? Kuwa huru sana.
Haya.
Ngoja mimi nitoke mara moja, nitakukuta, sawa?
Sawa.
Haya kwa.
Unasemaje?
Hivi mama, nawe kabisa umekubali kuja naishi humu ndani?
Ilete huo ujinga bwana.
Wewe wabo? Wewe wabo wewe? Shogangu nawe, karibu ndani mchana huu. Ah, we.
Ndugu wangu kwanza kwanza
Hey.
hapa.
Ninauombea mama. Wewe nani, yani nakwambia
Sogeza shogangu, sogea, sogeza.
We shoga yangu, unakijua kile kitu cha kakangu?
Niambie. Yaani nimefahamu ndio.
Ehe, hicho si nilikifukuza kwangu.
Wow, umefanya vizuri kwanza. Umefanya vizuri shogangu.
Hey, nimeifia shoga yangu. Sasa jana mama, nilete hilo danga ndani kwangu.
Wewe usiniambie undugu, usiniambie undugu.
Kwanza yani sasa hivi hapa nikilikumbuka.
Usiniambie shogangu.
We mama, sijawahi kuona.
Kwanza kwako nusu, kwako nusu shogangu, ngoja niweke hapa nisitubane.
Eh? Hebu nipe habari.
Yote 9 10 ni hiyo.
Nipe habari mama. Ehe.
Yaani nahisi kama nanenepa.
Hebu mwaga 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 mama.
Nahisi kama nanenepa.
Mwaga sela zako na kufahamu wewe. Niambie.
Jana katika pita pita zangu nimepita duka la madawa fulani hivi.
Ah!
Nikamkuta handsome. Baba kajazia mwenye we, nikaacha nitaachaje kuomba namba shoga yangu unavyonijua ndugu wangu.
Usiniambie. Wacha. Ukaomba namba?
Ah, usiniambie.
Basi sio shoga yangu hiyo namba unigie tugane wote tuchangie wote bwana.
Hebu kwanza, hebu shoga yangu kwanza hapa na appointment. Natakiwa niwahi niondoke.
Ah.
Shoga yangu, hebu kwanza nitakutafuta. Shoga. Shoga, utanichelewesha. Undugu unanichelewesha.
Sasa kuchesha nini nimekuja tupige umbea hapa basi.
Nina appointment. Nina appointment ya kukutana naye shoga yangu, unanichelewesha.
Ah we, usiniambie.
Sija kagaili bure shoga yangu. Unajua? Shoga yangu tutaongea shoga, tutaongea.
Ah we. Poa.
Nitakupigia.
Aya poa, usijali.
Haya. Yaani kwa unanichelewesha, yaani hapa niko haraka haraka.
Aya poa. Poa sasa chapo eti?
Ah, shoga yangu utanichelewesha.
Aya poa.
Karibu.
Asante, vipi?
Nadhani umepotea kidogo.
Ah, ile location ulionipa nimeshushiwa pale kamua kuja. Vipi?
Nadhani siku nyingine itajitokeza tena kupotea.
Nya, sijali hapa nitakuwa nimeshajua.
Nikuagizia kinywaji gani hapa ambacho unapenda?
Ah, hapana.
Maji?
Hapana, asante.
Hata soda tu.
Hapana, nashukuru. Niko vizuri, asante.
Eti basi sawa. Sawa.
Okay, niambie.
Nimekuita hapa tuongelee biashara.
Naam. Sawa, sawa. Ni kweli.
Ila kabla biashara takiwa tuwe marafiki kwanza. Najua ni biashara mkiwa marafiki ndio inaenda vizuri najua.
Mkiwa waaminifu kwenye biashara mnaweza mkafanya vizuri. Unajua biashara bila urafiki haiwezi ikaenda. Kwa hiyo tunapokuwa marafiki biashara itakuwa vizuri zaidi. Ili tuweze kufanya organization kubwa, lazima tuwe marafiki, tutengeneze ili tuweze kupata wateja.
Yeah. Isitoshe wewe ni mfanya biashara, mimi ni mfanya biashara.
Yeah, kweli. Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo nadhani tukiwa pamoja nadhani biashara itaenda vizuri sana.
Naam.
Sisi.
Okay. Ungefanya kitu kimoja, ungeniambia ni biashara gani sasa labda ili tukajua ni biashara gani tunaipangaje.
Unajua usiogope.
Sawa.
Tuko kwenye biashara, unajua je, tukiwa company moja kwenye biashara utaniogopa?
Eti kibaba kinasema eti kamtengee maji ya kuoga.
Anajua niko yatoka.
Sijui.
Ameyachota hivi.
Sijui.
Ataoga hivyo hivyo alivyokuwa.
Yaani mama hapa ataondoka, ataondoka. Ungemwambia baba pale pale sitaki.
Labda uende wewe.
Mimi baba alivyomkali hivyo mimi siwezi. Yaani aka kamekuja tu kuongeza budget, kaondoke hapa, kaondoke.
Labda ni kaka.
Afu kule eti kwa kati kana niomba miogo. Mimi nakumpa miogo mimi. Taki astake.
Tena tena asinitafute makuu mimi.
Sijui baba kamokota wapi.
Oh, sijui kanielezea, sijui. Kwa hiyo kama amemuelezea
Kasije kakaa kachawi.
au labda ni kakaako wewe.
We mimi simjui.
Mna siri na baba yako.
Mimi simjui.
Sasa fanya juu chini. Wewe na mimi tuungane, huyu mtu atoke.
Na atatoka.
Anakuja kutuharibia maisha yetu sisi.
Kwanza kanaonekana kana kula hako.
Tena.
Sasa wewe kaoni.
Yaani kaniuzi mimi. Kanielezea kwa kama kamuelezea mimi nisaidie nini?
Mama anaonge kataa hapo hapo.
Sijamjibu jana. Labda mwanangu unisaidie.
Baba alivyo mkali hivyo, mimi nipeleke pua yangu mimi.
Sasa kwangu mimi atatoka. Nasema hivi atatoka. Amekuja kuiba huyu.
Yaani tufanye juu chini aondoke hapa na ataondoka.
Basi ungana na mimi.
Mkono kwa mkono. Hii aondoke. Tunakuja kuongeza budget.
Ah. Yaani watu wengine wanajua kurostisha.
Maji hapa hayapo. Ndio sura lake lile. Yaani wewe na hapo utaona.
Hapana, sasa si biashara.
Kuwa huru, kuwa huru.
Tutafanya. Mimi niko huru. Mimi niko huru.
Najua kuna jambo moja nataka nikuongee na wewe. Mimi ni mtoto wa kike, wewe ni mtoto wa kiume.
Sawa. Sawa.
Isitoshe wote tumepevuka. Tunaelewa baya, tunaelewa zuri.
Ah.
Sio mbaya sana tukiwa kwenye, nadhani umenielewa, sio mpaka niongee sana. Umenielewa?
Wewe ongea unachosema kwa sababu tumekuja kwa masuala ya biashara, si ndio? Kwa hiyo wewe ongea kitu ambacho tunatakiwa tukifanye. Wewe sema tunatakiwa fanye hivi, fanye hivi, fanye hivi.
Mimi na wewe umri umefika kwa kila mtu kuwa na mwenza wake.
Sawa.
Kwa hiyo nikaona sio vyema nikae na kitu moyoni na kati na kuona, japo ni neno zito sana kwa mtoto wa kike kuzungumza neno kama hili, lakini naomba usinichukulie tofauti, na nadhani nikiongea hivyo utakuwa unanielewa.
Ehe, hebu niambie hicho kitu kingine.
Kitu cha kwanza ambacho kilifanya nije kwako na kimenivutia sana, we ni kijana mzuri, yani unajielewa, unajiheshimu. Nimependa sana na hicho kimenivutia sana kwako.
Wewe ni mwanamke ambaye mwanaume yote akikuona ni lazima ageuke kukuangalia. Na ni mzuri sana. Lakini sasa
Shida nini?
fanya kitu kimoja. Hebu nipe muda nikalifikiria hili jambo. Kwa sababu wewe umekaa ukalifikiria, mimi ni ghafla mno. Siwezi nikakupa majibu ya moja kwa moja, sawa? Naomba muda.
Yani ukweli nikwambie tu, yani ukweli nikwambie tu, nimetokea kukupenda sana sana, na hicho ndio kilichonivutia kuja kwako na kukuomba namba yako pia. Naomba unikubalie, usikatae.
Okay. Okay, fanya hivi. Naomba niseme hapana. Labda kama kuna biashara sawa, lakini masuala mengine hapana. Fanya kitu kimoja, kuna sehemu nilikuwa nawahi, tutawasiliana eti. Usijali, tutawasiliana.
Subiri kidogo nikwambie. Wai, hapana, sivutii,
Hapana, hapana. Yaani wewe ni mwanamke mzuri sana. Yaani kila yote mwanaume mmoja akikuona lazima ageuke kuangalia. Tutawasiliana eti.
haina neno.
Usijali, usijali.
Karibu tena.
Haya, asante. Siku njema.
Aya, naomba usinifikirie vibaya.
Haya, sawa. Okay, usijali, usijali.
Usinifikirie vibaya.